Mara mingi tunajiuliza ni wapi tunaweza tukaanzia kufanya investment.
Na investment unapaswa kujua utaanzia wapi na ni wapi unaweza ukapeleka hela zako.
Mimi jina langu ni Marceline.
Na mimi naitwa Ejid Big.
Sisi ni Team Think. Tunawaletea sana maswala ama makala kuhusu pesa, ni vipi unaweza kumanage pesa zako na wapi unaweza kuanzia kukua financially free.
Kutokana na hivyo ndo tulikuja kama timu ya Think Big, tukakuja kusema tunapaswa kufundisha watu.
Yes.
Kwa video ambazo tulitoa hapo mbele, watu wengi walitumia ujumbe wakawa wanauliza, sasa nyinyi mnatufundisha jinsi gani ya kufanya investment, tunaweza anzia wapi?
Ndio. Wanatumia ujumbe.
Tuchukue hela zetu tuwapelekee kule kwa masoko ili watufanyie investment?
Aha. Kuma soko fulani fulani, yes.
Hapana. Leo sasa ni wakati ambao utakuja kujua mambo mengi, ni wapi unaweza kuanzia.
Sasa ni swali kubwa ambalo najiuliza, Bwana Ejide. Kama mimi mtu yani naanza, najiuliza naweza kufanya investment wapi? Kuna kampuni inafanyika vipi?
Cha kwanza, kuna vitu ambavyo unapaswa kujua. Unapaswa kujua kitu ambacho kinaitwa brokerage company.
Ndio. Yes.
Brokerage company ni kitu au ni mtu ambaye anakuwa kati ya watu wawili.
Okay.
Ile soko ambayo unataka kutia hela na we muuzaji.
Yeah.
Kuna mtu anakuwa katikati yenu anaitwa brokerage.
Ah. Ama ni hao watu ni kama hawa commissionaire kwa Kifaransa ama dalali kwa Kiswahili sanifu, ndio.
Yes, au dalali kwa Kiswahili. Yes. Au watu wa brokerage wanaitwa middleman. Au middleman ndo wanakuwa katikati. Wanaunda company ya watu ambao wanaweza kutia hela ndani kule, kisha wanakuwa wanauza investment au shares kwenye makampani mengine ambayo wale watu wanakuwa wanapenda kuuza.
Ndio.
Hicho ni kitu ambacho kila mtu anapaswa kujua.
Hiki ni kitu kikubwa sana kwa sababu mara mingi unajiuliza ni vipi unaweza kununua shares ama stocks za kampuni fulani. For example, ukanunua Apple, ununua Facebook ama PayPal. Mara nyingi kuna hao watu ambao wanaweka watu katikati kwa sababu wao wanaleta mtu ambaye anauza na mtu ambaye ananunua, au wanakuwa middleman kwa sababu wanasaidia kununua hiyo shares ama kakipande ka kampuni fulani. Hiyo ndio brokerage firms ama brokerage companies, si ndio hivyo?
Yes. Kwa mfano ambao unaweza kuwa clear kwa kila mtu, unajua benki yako kama una benki.
Ndio. Yes. Yeah.
Ile benki ni kama brokerage company.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Pale kwa ile benki unasikia ile jina ile benki inaitwa Bank of America, ile ni benki inaitwa yes, Chase, Wells Fargo.
Bank of Chase. Yes. Ama Wells Fargo. Yes.
Hizo ni benki ambazo zinakuwa, hizo ni kama brokerage company.
Ndio.
Bila kufungua account pale huwezi kuanza vile vitu kama hivyo.
Hawezi kuwa na account basically kuweka pesa zako, ndio.
Hapana, hapana.
Okay.
Sasa tukishafika hapo na wazee umeshaelewa ni wapi unaweza ukaanzia. Cha kwanza anapaswa kuwepo mtu katikati yenu. Ni company, sio kusema ni mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Na hiyo company inakuwa inaruhusiwa na serikali yoyote ile ambayo inakuwa hiyo company inakuwa iko based.
Yes. Iko basically like serikali ina regulate ama inapana shurti na vigezo ambavyo hii company zinapasha fuatilia ili waweze kukamata pesa za watu na waweze kuzipatia zingine companies kwa sababu watu wananunua na wanauza.
Yeah. Yeah. Yes.
Ndio.
Acha sasa tuende kwa undani.
Aha.
Umeshajua brokerage company ni kitu gani.
Ndio.
Hiyo brokerage company unapaswa kuwa na account.
Ah, account.
Account kama vile kwenye benki nimewapa mfano Bank of America, lile ni jina la Bank of America, ni company ya benki.
Ndio. Ndio. Yeah.
Bila we kuwa na account pale ambaye wanakutambua kwa hiyo account.
Wanakutambua kama wewe ni, yeah, wewe ni customer ama wewe ni client wao ambaye ana account, yani hauna jina, hawezi kusema mimi ni mmiliki wa account kwa hiyo benki.
Yes. Yes. Hapana, huwezi kusema wewe ni mmiliki.
Ndio.
Kitu ambacho unapaswa unaanza kuwa na account.
Ndio.
Ukishakuwa na account, unajua account, hata akikuwa na account ya benki lazima utie hela ndani.
Yani lazima uweke pesa kwa sababu account haitakuwa zero.
Yes. Yes.
Ndio.
Hatua za kufungua account ni hatua ambazo ziko rahisi sana. Unachukua hiyo, unakuwa na hiyo brokerage account.
Ndio.
Nataka niwatajie baadhi ya majina ya zenye unaweza kutumia. Kuna Robinhood, kuna Webull, kuna Fidelity, kuna Cash App.
Fidelity, kuna Cash App. Sasa hivi unaweza kununua hata kwa PayPal.
Yes. Yes, hizo zote unaweza kufanya investment kwa njia tofauti tofauti.
Yes.
Wewe ni wajibu wako wa kuangalia ni wapi unaweza kutia hizo hela zako, kwa sababu ukipenda kuifanya wewe peke yako ni wewe tu. Sasa ukishakuwa na hiyo account, watakuuliza majina yako, Social security yako. Kama uko nje ya Marekani watakuuliza passport number na address ya kwako na ID yako ili waangalie kama wewe ni mtu ambaye una vitambulisho.
Passport na address ya kwako, ndio. Ndio. Hata na government najua ina regulate, inasema kwamba inaomba mtu atambuliwa, mtu kutambuliwa inaomba upane vitambulisho vyako, documents za kwako, ndio.
Document. Yes. Yeah.
Yeah.
Sasa kufikia hapo nawazia mmeshaelewa kufungua account na kujua ni wapi mnaweza mkaanzia. Ukishatia hela zako kwenye account, unaweza kuanza kuuza au kuuzisha.
Yes, kununua ama kuuzisha kwa sababu unauzisha, ndio.
Yeah, unanunua, unauzisha vyenye unapenda. Na kama unataka kufanya investment, unafanya investment ya miaka, sio ya siku chache. Ni kitu ambacho unapangilia kwa miaka 10, miaka 20 au miaka 5.
Kwa miaka 10, 15, 20 ama 30, ndio.
Na benki siku hizi zinafanya nazo investment.
Yeah, na benki nawaza siku hizi na benki inaweza kukusaidia kununua ama kukusaidia kupatia hiyo mafikiri ama kukupatia hiyo counseling ni jinsi gani unaweza kuingia kwa market.
Unajua? Yeah.
Lakini benki najua wanakuomba kitu fulani kwa sababu hawafanyi transaction kwa bure.
Yeah. Hapana.
Ndio.
Ukienda benki, wewe benki ndio inaweza kukutia zile hela pale kwa ile soko ambazo wewe wao watachagua, benki ndio itachagua kwa sababu utakuwa umechagua wawe manager wa hela zako.
Wa management yako. Sasa inaniletea kitu kikubwa sana. Sasa unaweza ukatambuaje ama ukajua kwa sababu tumeongelea brokerage, sawa?
Yes.
Tumeongelea brokerage firms ama companies.
Yes.
Sasa unaweza ukachagua brokerage companies kivipi?
Jinsi unaweza ukachagua brokerage companies ni vile ambavyo nimewaambia hapo juu, ni kuchagua kutia hela zako kwenye Robinhood. Ile Robinhood ni company moja katika hizo brokerage companies, au Fidelity au Cash App, PayPal.
Ndio. Yeah. Cash App ama PayPal, yes. Yes.
Hizo zote ni tofauti, ni company tofauti tofauti ambazo unaweza kutia.
Ndio.
Ukishachagua moja, pale pale ndo unaingiza hela ndani kule, kisha ndo unaanza kufanya transaction.
Okay. Sasa kuna types, kama kuna types fulani ya hizi makampani, kwa sababu najua sometimes mimi naweza kuwa na application ya kwangu kwa simu yangu na mwingine anasema, "Ah, mimi nataka nijue kama kampuni fulani ambayo inaweza kanisaidia kufanya vitu vyangu, sitaki mimi nifanye mwenyewe."
Oh.
Sasa hivyo hivyo tunavielewaje navyo?
Hivyo navyo unaweza ukaenda wale wanawaita ni money management.
Ndio.
Money management, yani unawapa hela zako. Unaenda pale unawatafuta, unawapa zile hela, wao ndo wanazicontrol. Yani wana take over from you.
Aha.
Wewe huna mamlaka kwa zile hela kwa kipindi kile.
Ndio. Ndio.
Yani wewe ndo unawaamini au watu wanichurulize hela zake.
Wanichuruzie, yani wachuruze hizi pesa zangu ama waniwekee pesa zangu kwa ma investment fulani, ma stocks fulani ambao wao wanajua, kwa sababu wao wana ujuzi zaidi kuliko wewe.
Yes. Yes.
Hiyo ni njia moja, na njia ingine ni wewe unafungua account yako. Ukishafungua account na hiyo brokerage companies, wewe mwenyewe unanunua hizo stocks ama hizo shares, na ukishazinunua basi wewe mwenyewe unazifanya nini, unazimanage.
We mwenyewe ndo unaweza kuwa manager we mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Kitu cha kuzingatia, ukitumia mtu ambaye anakuwa na manager wa hela zako,
Ndio. Ndio.
utakuja kuwa unamlipa.
Aha, yeah.
Lakini kikuwa wewe peke yako unasema mimi nataka nifanye hivi, utakuja kuwa wewe mwenyewe unajilipa kutoka, ni kama vile ni kazi yako tu.
Ndio. Ni kazi yako, ni kazi yako. Yeah, ndio.
Kumbuka ikikuwa ni kampani yako, ukipenda unajilipa, ukipenda hela zako zinabakia pale pale. Na wewe kama wewe ndo una manage hela zako, wewe ndo unakuwa manager. Hakuna mtu ambaye atakuja kukwambia umlipe kwa sababu wewe ndo unakuwa unashughulika na hela zako jinsi gani unazifanya.
Ah. Na ndio maana tumesema kwamba sisi hapa tunajifunza na nyinyi tunawafundisha. Tumesema kwamba kuna vitu vitatu ili wewe uanze kufanya investment. Kitu cha kwanza ni kutambua brokerage company ni kitu gani, inatumikaje, na ukishajua basi unafungua account. Ukishafungua account, kitu cha tatu inaomba ujue either wewe mwenyewe utaifanya ama utatafuta mtu ambaye ama company fulani, kwa sababu nikikumbuka vizuri zamani ilikuwa ni companies tu ambazo ulikuwa unafuata ndio zinafanya nini, zinakusaidia kufungua account na kumanage stock zako.
Yeah.
Siku hizi imekuwa rahisi kwa sababu mimi katika pocket yangu, katika mfuko wangu na simu, naweza nikatia kila application ambayo itanisaidia kufanya nini, kuanza my investments za kwangu.
Kwenye simu.
Lakini saa zingine unatafuta watu ambao wameshajifunza, ambao wamekuwa na uzoefu kama sisi, tunakusaidia kufanya nini, kukujuza ni vipi unaweza ukaanza investment, wapi unaweza ukapitia pesa zako, na ni application ama companies gani unaweza ukazifanya nini, ukaweza ukatumikisha ili kuanza investment journey ya kwako.
Yeah. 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 Hapo hapo ndo umegusia kitu cha maana sana.
Ndio.
Kwa miaka iliyopita kama kwenye 80s kule, 70s, 60s, Wakati huo hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kufanya investment binafsi kama leo.
80s, 70s, ndio.
Yaani lazima upitie kwa mtu ambaye unampigia simu unasema, "Bwana, nataka kuinvest hela fulani."
Kwa mtu, yeah.
Na ilikuwa ngumu sana, watu wengi walikuwa hawawezi kujua na walikuwa wanaomba hela nyingi sana kwa kwanza.
Naamini kabisa ilikuwa ngumu sana kwa sababu yeah,
Lakini kwa sasa hivi hata ukiwa na $1, $5, $3 unaweza kuanza investment, sio mpaka ukuwe na hela nyingi.
investment ya kwako, yeah. Ndio.
Wewe chenye unapaswa fuatia hivyo vyenye tumesema hapo juu, udownload zile Robinhood au company zingine, kisha hapo uanzie hapo hapo.
Ndio.
Unaona?
Mafunzo ni makubwa sana na kujifunza, wanasemaka knowledge is power.
Sana
Kuna njia nyingi inaweza kujifunza, na sisi hapa ni makala yetu ama ni nguvu zetu ama sisi wataalamu ambao tunakuletea hii makala kila siku, kwa sababu tunataka na wewe ukuwe financially free na uweze kufanikiwa.
sana.
Sisi ni team Think Big.
Yeah, think big.
Umoja ni nguvu.
Ni nguvu.